Siku chache baada ya mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Msambweni kaunti ya Kwale pamoja na viongozi wengine kujiuzulu kutoka chama hicho na kujiunga na vuguvugu la Linda Mwananchi, viongozi wa ODM kaunti ya Kwale wamefanya mabadiliko chamani na kuapa kwamba ODM ipo imara. Katika mkutano ulioongozwa na mwenyekiti wa kaunti Sami Rua, viongozi hao wamesema kwamba ni demokrasia walioondoka kutoka chamani.
Kusema mwananchi, kwa hiyo mimi kama nasema, kwa hivyo usingekuwekwa, lakini tunasema hivi kwamba
Hii ndio ODM Kwale man.
The meeting wishes to assure ODM members and supporters that there is no cause for alarm. ODM remains strong, united and firmly rooted in Msambweni and across the Kwale County. ODM is a democratic movement. We respect the constitutional freedom of every Kenyan to associate with a political party of their choice. We therefore respect the decision of those who have chosen to pursue their political aspirations elsewhere and wish them well.
Sisi ODM tuko ngangari nayo na mpaka tujue mwisho. ODM tulienda mpaka Bondo kumwona mzee nini, kumazisha mzee Raila, tukaenda kule. Sasa tuwezi kuacha ODM mpaka mcheleweke.
Masikitiko kwa haya yanayoendelea, lakini kupitia party leader Oburu Odinga amezungumza na sisi leo asubuhi na kutuhakikishia kuwa ODM iko imara na ODM haitofanyiwa zoning Kwale County.
Sisi kama ODM tuko imara na tumejipanga, na kwa sababu ODM ni chama cha demokrasia, mwananchi yoyote ama mtu yoyote ana uhuru wa kuenda mahali popote. Lakini tunavyofahamu kwamba chama hiki kilijengwa sasa hivi kina zaidi ya miaka 20, na hizi zingine zote ni movement na hatuzikatai, lakini kama Kwale, kama ODM hatuko tayari kuvunja chama chetu kwa sababu ya movement ambayo baada ya 2027 itakuwa haipo.